Naam, baada ya kumaliza kuweza kusikia kutoka katika chuo ambacho kimepita, wakati huu hapa basi nimeweza kufika katika eneo lingine ambapo ni washiriki pia, ambapo hili ni banda la DECA, DECA College of Health and Allied Sciences, na hapa pia kuna kitu ambacho bila shaka wanacho. Kwa nini wameshiriki siku hii hapa leo, au kwa nini wameshiriki katika maonesho haya? Unaitwa nani?
Naitwa Gregory, ni mfamasia lakini mkufunzi katika chuo cha DECA College of Health and Allied Science. Karibuni.
Asante. Ni nini hasa ambacho mnakifanya hapa kwa wakati huu?
Kwa ujumla leo tumekuja kuonyesha maonyesho ya mambo ambayo tunafanya kule chuoni, na chuoni kwetu tuna kozi tano za afya ikiwemo maabara, uuguzi, social work ambayo ni ustawi jamii, udaktari na ufamasia. Kwa hiyo tumekuja kwenye maonyesho haya kuonyesha machache katika mengi ambayo tunafanya kule chuoni.
Naam, naona kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea hapa ndani. Labda ungeweza kutueleza sasa ni nini hasa ambacho kinafanyika labda katika dawati hili?
Katika dawati hili tunakuwa na watu wa maabara na upande wa uuguzi. Kwa upande wa maabara hapa tuna mambo mengi, lakini zaidi tunaangalia group za damu, lakini kuna mambo mengine hapa mengi ya kuonyesha. Parasitology imekaa hapa kama unavyoona, kuna baadhi ya wadudu wameonekana kule pia, na wenyewe tunaweza tukawa visualize au tukawatazama kwa kutumia microscope yetu. Lakini upande wa uuguzi hapa na wenyewe hawako nyuma, kuna mambo mengi wanafanya. Unaweza ukapima pressure, lakini pia kuna upande wa pili tunaweza tukapima uzito, na baada ya kupima uzito tunapima pia na urefu, na kwa kutumia uzito na urefu unaweza ukatambua tunaita body mass index, ambayo inakusaidia kujua uko katika hali gani, either uzito wako uko sawa, umezidi au, na pia utapata ushauri nini cha kufanya katika kurekebisha uzito uendane na urefu ulionao. Lakini pia tukija upande wa pili, kuna upande pia wa clinical, nao hawakuwa nyuma. Utabibu wana mambo mengi ya kuonyesha, lakini zaidi wamejikita katika swala zima la afya ya uzazi, ikiwa ni pamoja na matatizo, sababu zinazosababisha upungufu wa nguvu za kiume, matatizo ya utasa kwa wanawake na kwa wanaume pia. Kwa hiyo wataalamu wetu hapa ambao ni wanafunzi ambao tumewafundisha wako wakieleza jamii mambo ambayo yanafanyika katika swala zima la afya ya uzazi. Lakini upande wa pharmacy pia walijiandaa vizuri nao kwa kutuonyesha kwamba miti shamba nayo dawa tunazotumia hospitalini, tunazonunua pharmacy nyingi zinatokana na mimea. Kama unavyoona kuna mimea mingi imeonekana kule, tuna mimea kadha wa kadha, na mimea hii ndio inayotoa dawa kama zinavyoonekana hapa. Tuna baadhi ya dawa hapa zinatokana na mimea hiyo. Tuna kama quinini, bark of quinini inatupatia quinini. Tuna atropine, tuna hyoscine, tuna pia aloe, ambapo msingi mkubwa wa kutibu malaria kwa sasa umejikita kwenye artemisinin based combination ambazo zinapatikana kwenye mmea ambao nao tulionyesha pale unaitwa Artemisia annua. Lakini kwa brand tulionayo Afrika hii tumetoa Tanga ni Artemisia afra, ambayo inatupatia dawa nyingi ambazo ndio msingi wa matibabu ya malaria. Nafikiri kwa uchache au ufupi wake hayo ndio mengi ambayo tumependa kuyaonyesha kwa siku ya leo.
Asante sana. Lakini pia inawezekana kuna mwanafunzi sasa naye anatamani kuja kujifunza ama kupata elimu yote hii ambayo tunaona vijana hapa, madaktari, watu wa masuala ya uzazi, lakini tumeona pia manesi, wauguzi huku. Afanyeje basi ambaye anatutazama kwa siku hii hapa leo ili aje DECA?
DECA tunawakaribisha wanafunzi wote waliokwisha kuhitimu kidato cha 4. Kwa upande wa Utabibu anapaswa kuwa na ufaulu wa angalau D4 zikiwemo D ya physics, D ya chemistry, D ya biology, hizo ni za lazima, na D nyingine yoyote moja katika somo ambalo si somo la dini. Vigezo kwa upande wa maabara vinafanana vile vile, ni D4 ya physics, ya kemia na biology ni za lazima. Kwa upande wa uuguzi nao vigezo vinafanana, lakini tukija upande wa pharmacy vigezo vinatofautiana kidogo. Kwa pharmacy vigezo ni D4, D za lazima zikiwa ni D katika somo la chemistry na D katika somo la biology, biolojia and chemistry. Tuko DECCA mjini karibu kabisa au mkabala na hospitali kuu ya rufaa General Hospital, Dodoma General Referral Hospital.
Ya mkoa gani? Asante sana. Naam, na hayo ndio machache kati ya mengi ambayo yanafanyika katika banda hili ambalo nimepata nafasi ya kuweza kulitembelea kwa siku hii hapa leo. Kwa taarifa nyingi za nini kinaendelea katika maonesho haya ya NACTVET 2022 hapa jijini Dodoma katika viwanja vya Jamhuri, endelea kutazama JEL TV. Mimi Daniel Mgoma.